Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamsaka mzee Amos Samson mwenye umri wa miaka 65, mkazi wa kijiji cha Mwamala, kata ya Kolandoto, manispaa ya Shinyanga, ambaye amekimbia kusikojulikana akituhumiwa kumpatia ujauzito mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 16 katika shule ya sekondari Kolandoto. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Shinyanga, Janet Magomi, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba ni kweli kuna tukio la mwanafunzi kudaiwa kupewa ujauzito na mzee huyu ambaye kwa sasa wanamsaka mara baada ya kuwa amekimbilia kusikojulikana. Akinukuliwa amesema jeshi la polisi linamtafuta mtuhumiwa ambaye amedaiwa kumpatia ujauzito mwanafunzi sababu alitoroka kabla hajakamatwa. Mwanafunzi huyo akielezea namna alivyoingia katika mahusiano ya kimapenzi na mzee huyo, amesema alimuita nyumbani kwake na kumpatia kiasi cha fedha shilingi 2000 na siku nyingine tena alimpatia kiasi cha shilingi 5000 na kisha akamlazimisha kufanya naye mapenzi. Amesema mara baada ya hapo waliendelea kuwa wapenzi hadi akashika ujauzito, lakini baadaye alichukizwa na kitendo cha mzee huyo kumtaka tena ndugu yake kimapenzi, na ndipo akaenda kutoa taarifa katika familia kuwa amepewa ujauzito na mzee Amos Samson ambaye ni katibu katika uongozi wa kijiji. Aidha amesema kwamba mara baada ya kikao cha familia kukaa kujadili jambo hilo, walikubaliana mzee huyo atoe faini ya magunia mawili ya mpunga na baiskeli ili kumaliza swala hilo, huku yeye akiacha masomo na kubaki kulea ujauzito ambao kwa sasa una miezi 5. Mara baada ya kikao hicho cha familia, baadhi ya wanawake katika kijiji hicho hawakubaliana na jambo hilo, wakidai mzee huyo amekuwa na tabia ya kurubuni wanafunzi na kufanya nao mapenzi na kuharibia maisha yao, na ndipo akatoa taarifa kwa jeshi la polisi ili akamatwe, na sasa amekimbilia kusikojulikana. Nao wadau wa kupinga vitendo vya ukatili katika mkoa wa Shinyanga wakiwemo Smaujata wameliomba jeshi la polisi mkoani humo kuhakikisha wanamkamata mzee huyo na kuchukuliwa hatua kali za kisheria ili liwe fundisho kwa watu wengine.